Alikuwa mfupi hivi, manake ni mtu amekataliwa na kila mtu. Halo?
Amen.
Wanamjua, alikuwa anamuita mfupi hivi, wa miguu iko hivi, anatembea hivi, hatamaniki, kila mtu amemtupilia. Nikafanya nguvu hiyo familia, nikawaongoza mambo ya UN, nikawaonyesha, nikamaliza, nikamweka mbele ya hekalu la Mungu, akawa mwimbaji, akaanza kuhudumu. Basi kwa neema ya Mungu ilibidi apate heshima. Sema amina.
Amen.
Najua wapendwa wamoja wanamfahamu, sitaki kutaja jina lake. Lakini ni huyu alisimama na kunitukana hadharani bila sababu yoyote. Halo kanisa.
Halo.
Amekaa amesikia habari mama fulani akawadanganya, nitatuma hela dola 200 na itakapokuja hizo hela mtanunua ng'ombe kanisani, baada ya hapo mtagawana. Ilipofika wakati huo wa sikukuu hizo za mwaka mpya, ule mama mwongo akakamata hela yake hakutoa hela. Mimi nikakaa nikaongea na mama fulani akatuma hela. Sasa hela zenyewe kununua ng'ombe ikakuwa changamoto. Amen. Ikabidi nijipige pige tukapata hela sehemu nyingine nikanunua. Lakini yeye akatoka, aliyesikia hizo habari yule mama atatuma hela, wakatangaza mchungaji amekula hela dola 200 ilituma mama fulani. Walichafua kako hivi, lakini kinywa mdomo mchafu kabisa. Lakini hatujaita kulaani watu. Haleluya.
Amen.
Tumeitwa kubariki
watu.
Taarifa hizo zilinifikia, wakaona nimekaa kimya. Sasa ikabidi niwe kanisani, nikasema tuyamalize haya. Wewe simama, wewe simama. Tuite ule mama. Sasa mzigo mama umenilemea, nataka niutue wa watoto wako wawili, huyu na huyu. Sema, umetuma hela ngapi kwangu? Oh baba, nini? Mtu fulani akasema hapana, waambie watu kanisa ukweli. Amen.
Amen.
Anakuwa kuna nini mtumishi? Sema ukweli. Oh, mimi nilisema tu, lakini hizo hela sikuzituma tena. Watu wafanya tu Halo?
Amen.
Sio hayo tu. Tunashutumiwa mengi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini tunasonga
mbele.
Tunasonga kwa sababu sio ninyi mlioniita na sio ninyi mlionituma. Yupo anayenituma kazi hii. Kuko yule aliyeniita. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nikaambia watumishi, mimi mpaka gisi nitatoka katika ibada hii nikiwahudumia kama mchungaji, sitatapeli mtu na sitakula hela ya mtu. Haleluya.
Amen.
Na hela zote zilikuwa nakuja kuwa Marekani kwa msaada wa watu, nilikuwa nazigawa kama ni 10, na mimi mchungaji nabeba ngapi?
10.
Zinawekwa madhabahuni. Ninasema uongo mtumishi wangu? Hauke wewe ungebeba kwanza laki, njoo ugawie. Nasema hamna. Kwa sababu kama hii ni pesa, hili jengo likituangukia tutatuangukia sote kama watumishi.
Watumishi.
Na mtoto wako atabeba pesa sawa sawa na mimi. Kama ni 5,000 mtoto wako amepokea, na mimi nitapokea 5,000.
Amen.
Naongea na mtu?
Amen.
Amen.
Tusiifanye kazi hii kama visiki, akili zetu zinafanya nini? Zinatutupa. Fanya kazi hii sawa sawa na yule aliyekuita kuifanya,
Amen.
kwa sababu ni zamana na tutaitolea hesabu. Utumishi wa Mungu mkuu sio kuwa na tumbo kubwa, sio kuwa na mafanikio, sio kuwa na nini. Mtumishi wa Mungu mkuu ni yule anayetii sheria za nani? Za Anaogopa kutenda dhambi, anaogopa kufanya tofauti na jinsi alivyotumwa.
Na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Na ukifanya mema kwa watu, usiwafanyie kwa sababu walazimishe wafanye kitu fulani katika kanisa. Wewe fanya tu, Mungu atakulipa kwa njia nyingine. Hata ukileta watu kwa Yesu na kuja unawaambia, unawahubiri, unafanya gharama wote, unakwenda, wale walio wa Mungu watasonga mbele, na wasio wa Mungu, ibada ni mtu na nani?
Mbele Na Mungu wake.
Na Mungu wake. Ndio maana naambia watu wengine, ibada ni kizalikio.
Amen.
Ibada sio kitu cha kulazimisha mtu.
Kweli kabisa.
Ukiwa na mtoto amezaliwa ni wa ibada, utajua huyu mwanangu ni wa ibada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utasikia ukimwambia mambo ya kwenda kanisani, yuko sharp kabisa kabisa.
Tayari.
Lakini asiye wa ibada, unakuta kinanuna,
Buta.
sitaenda, tabakia kunyumba. Kimegoma hivi. Utalazimisha tu na lazimisha. Anataka baki anaangalia nini?
TV.
TV. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ibada ni kitu kingine. Ibada, sema ibada.
Ibada.
Ibada ni kitu cha mtu na Mungu wake. Na ukaona una msukumo wa ibada, mshukuru Mungu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada maandiko yanasema wakajitia nia kumtafuta Mungu.
Mungu.
Wakati ule walikuwa nabii Hezekia, naye Mungu akawaonekania. Haleluya.
Amen.
Wakajitia nia. Jitie nia ya kumtafuta Mungu juu ya familia yako, juu ya maisha yako, juu ya mafanikio yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jifunze kujitia nia kumtafuta Mungu. Dunia hii ina mwisho.
Amen.
Dunia hii inapita.
Amen.
Ulaya huu tunauona, kuna watu walikuja waliona tu kwa macho wakaondoka.
Kabisa.
Wengine wamenunua gari, hizo gari zimewamaliza hapa Ulaya.
Kweli kabisa.
Vingine vijana leo hatuna nao walikuwa maarufu. Vifo vimoja vya ajabu. Ninaongea na mtu?
Amen.
Wewe uko wapi? Nitawafundisha mambo mawili. Wanadamu sisi katika maandiko matakatifu kuna mifano Yesu alisema ya miti. Miti ndio sisi. Miti, muti katika ulimwengu wa roho. Tafsiri kimwili mtu. Halo?
Amen.
Nisomee katika kitabu kile cha Luka. Tulianza mafundisho hiyo 21:10.
Tunafungua kitabu ni cha Luka.
Ngato Mathayo, soma, tuanze Mathayo. Luka iko kwani na Luka nani?
Tunaenda kitabu cha Mathayo sura ni ya
Na moja.
21:18 inasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini,
Ndio, anaenda wapi? Hapo hapo. Nani huyo anaenda?
Yesu aliona njaa mjini,
Haleluya. Alikuwa anaenda mjini. Tuendelee mtumishi.
aliona njaa Njaa.
Akaona nini? Njaa.
19. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu.
Haleluya.
Amen.
Ishia hapo. Akaenda akaukuta mti kando kando ya nini?
Ya njia.
Yesu naye aliona njaa. Alipovaa huu mwili wa binadamu, Yesu alikuwa anaona njaa kama sisi.
Amen.
Halo kanisa.
Amen.
Lakini njaa ya Yesu ikibebwa katika tafsiri za neno la Mungu kiroho, Ni njaa nyingine ya fundisho lingine.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Sema amina kanisa.
Amen, mchungaji.
Kuna wamoja juu ya tamaa wakaona njaa, maisha magumu, wanaua watu, wanaiba watu, wanatoka kutokutosheka. Wanatoka mwa chama, wanaingia hii chama, wanaingia ujambazi, wanaingia vitu vingi. Halo? Huyo mtu ana njaa ya kutaka kufanya nini? Kupata vitu vingi.
Vingi.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini kuko mtu anaweza kuwa na njaa haitombeba katika kutapeli. Akipata hata kipande cha mkate anakula, anakunywa maji, anasema kesho tena nitaamka, Mungu atanipa vingine. Haleluya.
Amen.
Lakini yule unakuta mtu anafanya kazi, anapata yale kidogo cha anapata, atosheki na hicho. Yeye njaa yake ni kuwa mpaka akuwe na pesa za ajabu. Maana yake ameingizwa kwenye tamaa. Halo?
Amen.
Mnawaza sema wale wanaua watu wanataka madaraka mpaka anaingia kuuasi, unawaza nini? Ni njaa. Sema njaa.
Njaa.
Utajua sasa njaa ya mtumishi. Hata mwili ukitaka ukuwa na vaa vitu vya mwili unatamani.
Amen.
Njaa ni tumbo inatamani.
Inatamani.
Sasa tamanio ya ule mtu inakuwa kubwa. Yeye anataka alishe tumbo yake, alishe na malaya, alishe na manini. Pesa ni ndogo, anafanyaje? Atafanyaje? Itatakiwa atafute wapi atakuwa anapata hela za mingi kubwa afanye vitu vyake vya ovyo.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu utasema sasa njaa tena itakuwa, hata ukatamani kupata nyumba ni njaa. Mwili unahitaji uwe na nyumba nzuri ukae mle.
Amen.
Sasa utasema oh, sasa itakuwa hata kiu. Si kiu tunasemaka ni maji tu. Lakini Biblia inasema tutakuwa na kiu ya neno la nini?
Kiwe neno la Mungu.
Yesu oye.
Amen.
Ukaenda kusoma katika vitabu vya wale watu wamefanya dua, wamefanya mambo ya sheria. Wanakuambia alima. Alima ni maana yake ni chakula, ni kila kitu chenye mwanadamu anaweza akakiweka kwenye mwili wake. Hata kiatu anakuambia huo ni chakula. Hata manguo hii siko sehemu ya matumizi.
Ndio.
Sio hivyo? Nini natumia kiatu kinatumia, mguu inatumiwa na kiatu.
Ndio sehemu ya matumizi. Kiatu.
Yote iko sehemu ya matumizi ya mwanadamu. Halo?
Alo.
Sasa Yesu akaona njaa. Mti uko kando kando wa njia. Njia inaenda wapi? Mjini.
Mjini.
Haleluya.
Amen.
Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Tuendelee mtumishi wa Bwana.
Asione kitu juu yake ila majani tu.
Akaona tu majani.
Nikaendelea kusema, akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele.
Amen.
Amen.
Tafsiri nyingine nasema akaulaani.
Amen.
Sema akaulaani.
Akaulaani.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Mtini ukanyauka, umenyauka
Ukanyauka mara moja.
mara moja.
Ulikuwa Afrika mtu fulani, unaambia Mungu unione kwa hili, Mungu nikumbuke, Mungu nisaidie. Maisha fulani ulikuwa unayaishi ya adabu, ya heshima kwenye ndoa, ya heshima na watu, na heshima na marafiki na vingine. Ulikuwa mtu wa matunda mazuri. Halo?
Amen.
Lakini Yesu anafika kukuangalia hapa, kumefika Ulaya, kando kando ya Ulaya ndio tuko hapa. Hatujafika Ulaya.
Amen.
Unajua naifika Ulaya?
Hapana mchungaji.
Hivi hatujafika. Maana tunahitaji vitu vingi bado.
Ni kweli.
Hujamaliza kulipa nyumba ya watu hata uliichukua.
Kweli.
Bado uko njiani, katika njia kumalizia kulipa vya watu.
Vya watu.
Kando kando na uingie na wewe mjini. Kwa sababu wakisema walio mjini ni watu ambao wameshinda, sema amina.
Amen. Amen.
Uko sikia watu niko nakula kama mzungu. Niko nakula kama mzungu. Wewe unaweza sasa chakula mzungu wewe?
Niko natushinda mchungaji.
Haleluya.
Amen.
Kuuliza wewe unakula kama mzungu ndio nini? Ase mimi nakulaga tu kadogo.
Akakata. Asekula kama mzungu, jinsi tulikuwa tunaambiwa Afrika, asema haiko kukula ya kushiba. Sio hivyo wapendwa?
Ndio.
Lakini wewe unaweza kula, unakula kama mzungu hivi. Nikikuwa Ulaya nitakuwa nakula kama mzungu. Nitakuwa nakula kama mzungu. Bana kuletea vyakula wazungu nashindwa kula. Hello?
Amen.
Ninaongea na mtu.
Amen.
Tungali bado kuna mambo tunatamani kushinda. Wewe unakuwa mkorofi kwa bwana yako ama kwa bibi yako kwa buhela budogo huwe tunapewa budogo budogo. Sasa wakati Mungu anawamilikisha laki tano sita ya pesa, si utamkamata kushingo usiku.
Atusaidie.
Akakufe akaisi hela zote. Isihamie kwangu. Bwana tusaidie sana.
Tusaidie sana huruma.
Haleluya.
Amen, mchungaji.
Mimi siwezi sema kama lugha ya umama fulani akaambia wenzake sasa, mnaanza na mko kujiona na juu si mnakuja hapa mko tu hivi hivi. Mwisha kuwa na kadi ya benki na mko mnatembeza kagari, lakini tunazidiana. Ndio kwa naambia sasa mimi nilikuwa mbele yenu tunazidiana. Unanizidi nini? Unaingia shopping na mimi naingia shopping.
Na mimi naingia shopping.
Unaingia piseri na mimi naingia piseri.
Na mimi naingia visiri.
Natembeza gari na mimi naitembeza.
Na mimi natembeza gari.
Haleluya, sema amina. Na nilipotembeza na nena kwa lugha mpya.
Amen. Amen.
Robo sakaraba kotarabasia.
Amen. Amen.
Baba wewe ni mwema, haleluya.
Amen. Amen.
Anaingia kusoma watoto kwa wazungu na wakwangu na wanasoma na wazungu.
Amen.
Unanitishia nini?
Hakuna.
Lakini ulifika mbele.
Haina maana.
Kufika mbele ndio ulifika, lakini sio ndio kushinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kushinda ni mpaka uwe na Mungu.
Amen.
Hapo umeshinda. Unaweza kushimanga hii familia ulikuja nyuma, mnakuja nini, lakini ikaenda kwa viwango, ikawatambuka, ikaingia kwa viwango vingine mpaka mnashangaa.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu gani?
Amen. Kuna Mungu.
Wana Mungu aliye hai. Shout hallelujah.
Amen. Hallelujah. Amen.
Usimtishie mtu wa Mungu.
Amen.
Si mimi nilikuja mbele hivi. Ibrahim alifika nyuma katika zile nchi za Amerika, lakini alikuwa nani? Mungu akampa jina.
Mtu.
Haleluya.
Amen.
Sasa sisi tumekuja, tupo kabisa kando kando, tunataka kuingia wapi? Njiani. Lakini mnajua hasara ya kukaa mti ulio kando kando ya njia, mnaujua?
Ndio.
Kama una matunda nafanyeje?
Napigwa
Unakuta hata mbuzi kama matunda yako yanashuka, mbuzi nayo inapanda hivi, inabeba hembe ukini. Mwizi yote ukipita.
hasa wanafunzi.
Halo?
Amen.
Sasa Yesu akaona njaa, akafika kwa ule mti kuangalia. Mimi ninakuambia ule mti Yesu alikuwa anaujua ni wa matunda. Ndio maana alikwenda kutafuta matunda kwa huo mti. Haleluya.
Amen.
Akakuta tunda zote hazipo.
Zipo.
Akasema hamna. Huu mti haufai. Haijalishi. Ulitakiwa kubakiza embe hata hii moja.
Moja.
Haleluya. Akasema nakulaani. Usiwe hata na matunda tena. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen. Amen.
Umekuja Bwana amekuonjesha tu ngali unafika hapa na nini kidogo, amekuonjesha tu kadogo, we wote na ishakuwa hivi. Mwanadamu, tunda zote, matendo mema ulikuwa nayo, tabia nzuri ulikuwa nayo, vingine vyote umetupilia mbali. Yesu anapokuja leo hivi kukuangalia, atakuta zile tabia ndio uko nazo.
Question mark.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Si mnajua ni hatari kukaa kando kando?
Ndio.
Na hivi vinatokana na nini? Hatuna hata moja. Mti uliopandwa kando kando ya vito vya maji, katika Zaburi ya 1 utakuta anasema inazaa matunda kwa wakati.
Wakati wake kipo.
Kisima cha maji kiko hapa. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu iko hapa.
Amen.
Utazaa matunda kile fikapo, kwa sababu haya mafundisho yatakubadilisha, yatakusogeza mbele.
Leo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe Ya njia. Wanakusogeza kumito ya maji. Utaki. Bana kuambia wewe kaa na Mungu, sogea kwa Mungu. Kuna mwingine hata gari mnaenda kumwambia, leo sikujipanga kwenda. Unasikia? Unasikia hizo lugha?
Ndio.
Sasa umekwenda chukuliwa kujipanga kwenda mfano. Sasa wakati utakuwa na banajua una ya kwako, kwa Mungu utakuwa nenda kwa muda wa Yesu atutie nguvu.
Amen, mchungaji.
Ninaongea na mtu?
Amen.
Fanyia Mungu kazi bado muda
Muda ungalipo.
Jitahidi kumtumikia Mungu bado muda
Ungalipo.
Usiwe mkundi ya wale watu wanaomwabudu Yesu akawaangalia, hawa watu wananiabudu tu kwa midomo, lakini moyo yao iko mbali na nini?
Midomo, iko mbali na mimi
Wanajaana makanisa, wanajaana madhehebu, na wengine mpaka ni wachungaji wakorofi, wengine wana hivi, wengine wana hivi, wana hivi, lakini mioyo iko mbali na
kabisa na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Nini nikiona una changamoto ya kufuata Mungu ndani yako mna neno, una nini, kwa kweli nitakusaidia. Amen. Lakini nikiona ni kama vile unalazimishwa kazi ya Mungu.
Amen.
Kuna watu unaweza kuwa tena kero kwao. Unaenda, jameni, unajua Mungu anakupenda.
Kweli.
Ndiyo mchungaji, ni kweli. Mimi nitaangalia. Unaenda kesho yake, mwisho atasema na unazidi unanikwama aye. Wewe kumuosha mgongo tu anaambia mimi nashindwa kumwambia mchungaji aniachilie tu. Kila leo akikuja hapa, ungeenda kanisani, ungeenda kanisani. Sasa ninakuambia ukuje kanisani kwa faida.
Faida yako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wimbo ikaimba mbali makapi yote tatupwa, rafiki utakuwa.
Tatupa motoni. Takuwa wapi?
Tunaifanya hii kazi kwa sababu iwe injilisti, iwe uinjilisti, iwe uchungaji, iwe nini, kwa sababu siku ile Mungu atakuuliza, ewe mwanangu, wewe unakuwa ndio baba niliendaka, nilikuwa namwambia bwana kuna kazi ya Mungu. Lakini sasa yeye anasema baba sikuona kama mtu. Na ile wakati kule Ulaya kulikuwa na kuwa neje baba, sikuwa napata muda kwenda. Anakuambia mjinga we, wale wa dereva nilikuwa nakutumia uende kuabudu, ulikuwa unawaona. Ataongea nini? Nakwambia watu watasomewa vitu vyao hivi bayana mbele za Mungu.
Amen.
Ndio maana anasema masababu haitakuwa mbele ya
Mbele za Mungu.
Halo.
Amen.
Unajua baba, hatukuwa tunakuabudu kwa sababu hakukuwaka kanisa. Hakukuwaka kanisa. Hata kuambia sehemu fulani na siku fulani uliambiwa nini? Halo wapendwa.
Amen.
Matunda yote haikukuwa kwa ule mti. Sema matunda.
Matunda.
Haikukutwa kwa ule mti. Jifikirie tangu umefika hapa, kando kando ya mti ya ndio yale ule mti ulikuwepo. Sasa matunda yake iliharibiwa. Matunda yake ilibebwa. Angalau tuseme basi yule mtu wa wakati ule hivi Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ni Mungu, alishindwa kujua kama huu ni mfumo wa matunda na huu sio mfumo wa matunda.
Alijua.
Alijua. Hata na wewe kwenye wakati huu wa hiver unaweza enda kumti ya tunda ya raisin, ndio tafuta raisin. Alo, hatuambizane kwanza.
Amen.
Hivi unaweza jua hapa Quebec unajua akukwaki mandizi, unaweza toka nje sema hivi naenda natafuta mti ya nani ya pera ama mti ya avocado niende manguo avocado. Yesu alijua mfumo wa ule mti. Alo kanisa. Hakukuta hata pooza tunda ambalo basi limechoka. Bwana tusaidie sana.
Huruma.
Bwana tusaidie wapendwa.
Huruma.
Je, tangu umefika hapa matunda mangapi yalikuwa ndani yako ambao umeyapoteza ama ambao walikuibia wapita njia? Alo?
Amen.
Alo kanisa. Hata kituo hata
Amen.
Siku anasema tunda za Roho. Mimi siko kwanza huko. Tuangalie tu wewe mwenzio ushafunzwa habari za tunda za mtu wa Mungu anapaswa kuwa hivi. Na cha ajabu tuangalie hapa. Haleluya.
Amen.
Utajuaje wewe matunda yako yameisha, ama mtu ambaye matunda yameisha na yupo kando kando ya nini?
Ya kijito.
Biblia inasema katika Mathayo, mnajua mpanzi alipokuwa anaenda anapanda mbegu, ni katika Mathayo 10 na ngapi? 13 najua hivi nakumbuka.
Ndiyo.
Akasema zimoja zilianguka wapi? Kwenye miamba, zingine kwenye miamba, zingine zika kando kando ya nini?
Kwenye miamba, katikati ya njia.
Zilifanyaje hizo? Sijui nasema kama watu zikanyaga.
Zilikanyagwa na wapita njia,
Alo kanisa. Na ndege zikiona zitafanya nini?
kakula.
Hivi hakuna popo zinaweka kama matunda nazo zinakula.
Nyingi.
Utajuaje? Utajua mwenyewe kama matunda ndani yako hakuna. Huna muda kusoma Biblia. Ndio kijana mmoja akaniambia hivi, mtumishi, mimi sijui. Maana nikikamata Biblia tu nisome mistari mbili, usingizi moja ya danger. Nikamwambia ndugu yangu, umekuwa mateka. Asa hiyo hiyo Biblia ndio nitalalia saa moja hiyo hiyo. Hii ni uzima hiyo kwa mtu wa Mungu. Akiomba sasa ndio siku anaona majaribu. Halo?
Amen.
Mtu anaenda kuhubiri Injili, wanafika wanaenda kuomba mpaka kumilima. Yeye anasema waliporudi wanaenda na mama hapo mwa chumba cha maombi, anajiuliza huku tulikwenda fanya nini? Wote wanaumwa, siku tatu wote wanaumwa. Akaanza kujiuliza, hivi mchungaji, tulienda kuomba Mungu kule, tulienda kufanya? Nikasema mwenyewe unajua mimi sikuwa na ninyi. Haleluya. Uchoke kuomba Mungu. Panasema hata mmoja njoo, lakini mwe wote mnakuja sema mnikia nabebeshwa nini? Mizigo. Manake mlichezewa kweli. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Utajuaje? Kuna dalili tu utaziona. Kuna vitu utapoteza. Utapoteza furaha. Unajikuta una amani. Unajikuta kusoma Biblia ni shida. Maombi ni ya kukaziwa kaziwa. Ibada ni ya kukaziwa kaziwa. Mara uko kunyumba unasema kama niende leo, kama nisiende.
Ama nisiende.
Ni kuna saa nikienda mwinjilisti atauliza ama mchungaji atakuja kuniuliza ulikuwa wapi. Mimi sina muda wa kukuuliza ulikuwa wapi. Ukishinda nyumbani ni wewe, ukikuja ni wewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ukija kwako na faidi nani? Mungu.
Ndiyo.
Mungu ndio anafurahia ibada yako.
Amen.
Mnaelewa hiki kitu?
Amen.
Watu waliotumwa na Mungu hawaangalii idadi ya kanisa kujaa watu 10,000, 5,000. Anaangalia wanani walio na utayari.
Uti.
Sema amina. Na ndio maana Yesu akasema aliacha kondoo 99 na ngapi?
Amen. Na tisa.
Na 9. Akaenda kutafuta kondoo hii Siku moja umoja jamaa katika kanisa lilikuwa linaongoza Afrika anakuja aseme, mbona mchungaji hamwendi kunitafuta?
Moja aliyepotea.
Yesu alisemaka mtaacha 99 mnaenda kutafuta kondoo moja. Mimi njoo nipata ninakaa kunyumba hii miezi yote 6 hamjui kunitafuta. Nikamwambia ile kondoo yenye Yesu alienda kutafuta ile moja ilikuwa ya maana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ya maana. Lakini wewe hauna wa maana. Ilipita miezi mitatu, yeye mwenyewe namuona anakuja. Ni kweli mchungaji. Nakuja ni wa maana kabisa. Haleluya. Lakini ningemremba ndio tutakuja, tutafanya nini?
Amen.
Angesema ninawaweza, nimewapiga andiko. Ninawaambieni ukweli, tufundishe watu ukweli. Kuzile kondoo 99 kama uko ndani hufai. Ile moja ile inafanya nini?
Maana.
Mnakumbuka wakati Yesu alipofariki wakamzika, wanafunzi walienda nini? Watu walisambaa. Yesu alienda anatafuta nani? Yesu alikwenda kumtafuta Petro, akamkuta yuko nafaa. Petro alikuwa wa maana.
Mbele za Bwana. Sema amina.
Amen.
Akamwambia utachunga kondoo za yeye, ndio akakusanya wale wengine wote. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Yesu oye.
Amen.
Hivi ninaongea na unanielewa?
Amen. Amen.
Maanake wewe ule ile 99 ni watu wapo tu. Yesu anasema hawa wapo hapa, hizi kondoo moja zinajielewa, lakini tutaenda nazo pole pole. Lakini hii moja, hii kondoo inapotea hii. Hii nikiipata hii ikikaa hapa, kesho itafanya viroja. Sema amina.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Halo.
Amen.
Hivi ninaongea mnanielewa?
Amen.
Ndio wale unakuta mtu alipotea akaenda huko akafanya vitu vya ajabu za mbinguni, lakini Bwana anasema wewe rudi huku ifanye kazi yako. Rudi ufanye kazi, na ukikataa kuua kweli. Alikamalizia hiyo verse, inamalizia kama utasema hapana, hiyo ile verse inamalizia inasema mbinguni kuna furaha mtu mmoja akiokoka. Kwa nini? Kwa uaminifu.
Akiokoka uaminifu.
Kwa uaminifu kuliko maelfu ya watu walio kanisani wasiotubu, wenye haki wasio kamilika.
Kwa uaminifu. Amen.
Kuliko maelfu wako kanisani ni wenye haki, lakini hawajafanya nini?
Moja tu.
Hawajatubu, maana hawajakamilika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ile kondoo moja ikija ikitubu imemaliza msala na inasonga mbele. Na utaijuaje? Ikiingia kwa kazi ya Mungu iko kimbelembele. Twende. Twende. Haina maneno mengi. Hao watu wanaelekea ukuu kwa kazi ya nani?
Ya Mungu wa juu.
Na mbinguni ni watu wa juu sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nani anatamani kuwa hivyo? Mungu ambariki leo.
Amen.
Mabinti amtamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maelfu kuliko
Maelfu.
wako makanisani. Eske mimi nasema uongo? Haiko hivyo. Hamjawahi kusikia verse?
Ipo hiyo vesi.
Tutafutie hayo katika Luka, inaweza kuwepo.
Ipo hiyo vesi. Ipo hiyo vesi.
Ninataka nimalize sasa hivi. Sitaki verse mingi. Inanikumbusha tu twende hapo. Kisha ujiweke kando kando ya njia, kuna shida. Kuna distraction. Haleluya kanisa.
Amen, amen.
Mnajua mambo mengi imetubeba nini? Unakuta simu itaweza maliza hata matu. Unakamata simu wa baba oye, wa vijana oye, wa mama oye.
Amen. Amen, amen. Amen.
Unakuta unakamata simu, vitu vya ubatili tu ndio uko naangalia. Hakuna kitu kitakusaidia chochote. Unaingizia wale wenye uko naangalia yeye. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu atusamehe sana. Hata masaa matatu na ile uko pale. Unakuta ngine maongezi, mtu anakupigia simu. Ni umbea mtupu. Iko Marekani ni mnaongea tu ni umbea. Ule mama fulani unajua kwa hivi na hivi. Ule mama fulani unajua kwa nini nini. Siku moja nilikuwa na mke wangu alikuwa anamuoa Marekani. Akimpigia simu tu. Nikumuuliza, unajua mkambi walifanya hivi. Na yule mama Salima. Nikamwambia mke wangu huyu. Yeye ni habari tu za umbe. Tangu anakuja kukuita, usiona mnaongea ya kusema bwana tukusanye hata siku moja ndio akatuma sasa tukusanye hela tutumie mtu fulani alikufa ka. Nikasema wamejitahidi. Mimi nitakuiba hiyo simu ni block nikaona tu mwenye simu atagundua nimeblock ndani yake. Ye mwenyewe nikaanza tomboka. Nikaona nikimtombokea atamkosea heshima. Halo.
Amen.
Yeye ni shahidi. Basi mimi sitasema kangu kweli. Nikamwambia huyu mama ni tatizo. Yeye ni umbea tu. Na mahabari yote napitika kule kambi. Nikamwambia bwana, ukiona Mungu amekupandisha viwango, achana na habari zile za wale, ni kuwasaidia tu. Sema amina.
Sura ya 15 ya Luka mwalimu.
Ndio, anasemaje?
Inasema hivi. Kiini kiko 10, tuanze 9 ili tuelewe. Na akiisha kuiona Huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea 10.
Ndio.
Nawe nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, anayetubu.
Ndio. Anafanya nini? Kisha pale chini
Dini inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Inakuwa ni habari nyingine.
unakuwa ni kuluka huko, kwa sababu hapo katika ile kitabu kingine Mathayo anahakikisha pale mbinguni kuna furaha mtu mmoja mwenye dhambi kuliko maelfu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna sehemu nyingine wanaongeza hapo, aliishia hivi kwa sababu vitabu vinatoa hadithi tofauti.
Vinazidiana. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tutapaona siku nyingine, hamna shida.
Amen.
Nani ananielewa wapendwa?
Amen.
Kando kando ya njia kuna shida. Angalia sana matunda yako isiende. Juu Yesu atakukuta. Twende katika Mhubiri 2.
Kitabu ni cha Mhubiri,
Tusikie hapo 24, 26.
sura yake ni ya pili.
Yapi yanatokea kwa mtu ambaye Bwana anamuona anatunza matunda yake?
20 na ngapi mwalimu?
24, 25.
24 inasema,
Ndio.
mwanadamu apate jema kupita kula na kunywa, kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake.
Kula na kufanya nini? Aha, twende.
Hayo nayo naliona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu.
Inatoka mkononi mwa nani?
Mwa Mungu.
Kama tunakunywa maziwa wengine tunanenepa. Yote ni nani? Inampa Mungu nini?
Utukufu. 25 na mwisho anasema
Mbona ninanenepa sana? Ninanenepa sana. Unataka ukonde sana? Haleluya.
Amen.
Kuna wengine walipewa mili ile tunasema ya ubonge.
Ndio.
Kuna wengine walipewa mlengalenga ya kitu. Iko hivyo vile tu.
Amen.
Wengine wamepewa mili ya projet.
Amen.
Haleluya. Wewe hata ukatae maziwa, ukatae minini, unikwambie kama una mwili wa projet.
Amen.
Wewe ni kuzunguka kama nyumba tu unakuta kamwili kwa kananenepa. Wewe raya hapo naweza ni mchezo.
Amen.
Ukikumbuka tu uko Ulaya vilo vinapanda.
Amen.
Sasa kupigia kila alafu na mama ingenisaidia hivi miezi. Mungu nilitoa zile shida kabisa, kilo kinapanda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnaanza mko napanda vile setu mnakula maziwa na biskuti. Nikafuraha kamoyo kanaleta mambo.
Amen.
Na ukifika muivele hivi ukitembea wewe wote unakuwa rusho unatakata. Weusi wote wanatakata, sema amina.
Amen. Amen.
Unacheza na Ulaya wewe. Uende mkambi tu hivi huko unatembea, polisi itaangalia sasa, wewe huko ni wa Dar es Salaam, hauko ni unatoka Afrika Kusini, unatoka wapi?
Amen.
Bata kuona wana polisi ule Ulaya ni kweli, pita kwanza hapa.
Amen.
Tusomee hapa.
25 inaendelea kusema, kwa maana ni nani awezaye kula au kujiburudisha kuliko mimi?
Ndio. Sulemani huyo.
Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia
Mrizi. Mungu anampa nani? Yule aliye mrizia.
mridhia hekima na maarifa na furaha.
Sema amina.
Amen.
Anakupa kwanza nini?
Hekima,
Anakupa ngine nini?
maarifa, furaha.
Na anakupa nini? Ukaona umeokoka hauna furaha, hauna Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulisikia habari ya kitu? Tu hivyo maisha. Na hapa maisha. Hapa nako kunalia maisha. Maisha magumu kabisa Ulaya. Ushindwe. Iko ni laana yako. Halo kanisa.
Amen.
Ninaongea uongo?
Amen.
Anakupa kitu cha kwanza nini? Ule anayemulizia, yule atayetunza matunda yake. Anamulizia hekima. Hekima inaleta nini?
Maarifa,
Inakufanya uwe na kiasi.
kiasi.
Hekima. Haleluya.
Amen.
Kiasi kwa kila Unatafanya hivyo, naambia mume wangu acha, tutafanya hiki.
kitu.
Ataleta mume wangu hapana. Kinakupatia kiasi katika kila Hekima inakupa utaratibu.
na jambo.
Yesu oye.
Amen.
Yesu oye.
Amen.
Hekima ni kitu cha Hivyo wapendwa?
Amen.
Mama Safi, sio hivyo hekima. Ukaona mtu anakuja lele lele basi kinakwambia yeye huyu atakutoa. Unamwambia mama nimesikia. Anajiuliza mbona sasa usemi? Hekima inakwambia nyamaza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anakupa nini?
Amen. Hekima,
Hekima. Kitu cha pili anakupa nini? Maarifa.
maarifa,
Maarifa itakusaidia kupambanua mambo mazuri na mambo mabaya.
mabaya.
Maarifa. Mtu wa maarifa anaweza kwenda katika ibada tu anaingia hivi. Hakika anaangalia mtu anasema, hapa kikwazo hiki. Mtu wa maarifa anaweza kaa anaangalia mtumishi ama yeyote anavyoongea, anahubiri, anasema huyu yuko anatuchanganyia hii neno. Haleluya.
Amen.
Yesu oye.
Amen.
Na cha tatu atakupatia Mungu ni furaha. Furaha inakupeleka kwenye mafanikio, inakupeleka kwenye mambo makuu. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikosa furaha, kwisha habari, we ni marehemu kesho. Mtu wote mwana furaha, mtamwona wiki kesho, wiki kesho, mwezi ye wote mwezi ujao mnamuona mwisho anakuwa amekonda. Kisha mnajua kitu kitakachotokea. Ukioa mwanamke mwenye hana furaha ni shida. Ukaolewa na mwanaume mwenye hana nini? Furaha.
Furaha.
Ndio maana unakuta wazungu wanalazimishaka tabasamu. Hata ukifanya vitu vya ovyo ovyo, mzungu atacheka na tabasamu. Akuoneshe surire tu. Alo?
Amen.
Wewe kama utanyoa utasuka ni wewe mwenyewe, lakini Yesu akuonesha nini?
Tabasamu.
Wengine hata kusalimia kiko anatabasamu tu. Maana yake vile nimeshakusalimia.
Ndio salamu zao.
Haleluya. Akijikaza na kuambia sali. Halo kanisa.
Amen.
Lakini wewe unapoteza furaha no. Furaha ni kitu cha muhimu sana.
Sana.
Na mtu yeyote mwenye mke anaye furaha na tabasamu na furaha hawezi kukosa wageni. Lakini wewe tu wageni wanakuja. Jambo. Mama fulani, mbona? Mwingine kabisa unakuta kuliko nafanya tabasamu huyu unajua. Adela, sio hivyo. Mpaka nani mgeni anauliza unaumwa? Niko sawa. Kesho anapanda mgari wageni, wewe njoo wa kwenda unaongelea yule. Akikukaribisha kama utasikia ngine neno, kama nakuaga sawa, kama anachanganyikiwa. Nikasoma mtu mwingine anasema mimi sikuwa na marafiki. Lakini kumbe kutokuwa na rafiki hata ni shida, Biblia inasema. Alo kanisa, ni rafiki wa namna gani utakuwa naye?
Amen.
Unabidi kujua Biblia itakusaidia. Kuna watu wako hivyo kabisa. Unaingia unakuta hamna hata
Furaha.
hata kama Bwana alikusema. Sasa sungoje kwanza wageni waone ulicheka, unajikaza. Unajua na huko. Na huko unasema ngoja waende tu. Mwa kwanza nawaona mnapokea wageni. Karibu. Mnatoa mimi nasogea karibu ya Bwana. Kumbe hapo mko moto inawaka. Juu ile vita iko ya wageni ni hapo na nani?
Ni yako wewe na mke.
Wanapoenda wale mnakiwasha tena. Leo utanisikia. Uliwaza mgeni hata anakuja, jamani nilisahau kwenda chooni, akikuta mnanuna tena. Tuko sawa. Mbona unaona? Njoo ile. Sasa ngoja aende tu. Leo utaniambia haleluya.
Amen.
Lakini mpaka mgeni akija kujua kama walikuima, walikukula mia yako ya mwakaunti. Na wengine wa mama ndio nasikia, umeona? No. Nakata account ataona. Takukomesha mimi. Mama, achana kwanza na hiyo sound.
Haleluya.
Amen.
Kule kwa masomo kule mama wanapanaka information kule. Yeah, mimi silisoma hapo kule francisation. Unakuta mtu anachomoka. Mimi sijui kisi baba fulani bwana, niko natembeza tembeza zile hela zangu, mimi simuelewi. Sasa niko najua kifika. Hebu kwa hapa tena mwanamke huyu ataambia bwana. Tuongee. Mpaka nilifikia kwanza kuwakimbia. Halo?
Amen.
Hapo mwanamke hapa. Nakwambia ni Mungu tu. Uongo hapana. Bina tutetaka saa moja wikishiwa kule ndani. Lakini tuache ile tabia bwana. Wewe unakuja tu unaniambia bwana, mimi naamua hivi, hivi na hivi. Sema amina. Kuna wamama wanateta waume zao bwana, wapo aisee. Wewe unakuja na kifika nyumbani, baba fulani, kuna jambo, tunataka masomo. Ya, kumbe kule alikumaliza. Bwana tusaidie sana.
Amena. Huruma.
Na wanaume wenyewe wenye habana shida, karibu mke wangu kabisa. Yeye akupata na rafiki asema alisema mke. Lakini tuambizane ukweli. Yesu oye. Hivi katikati ya wamama na wababa, wanani wanatetanaga, wanatetaka waume zao? Wanaume.
Wanaume. Wanaume.
Na lakini sio wengi. Lakini mwanamke ni karama. Halo, lakini si hatutakuwa hivyo, sema amina. Lakini napendaka mimi wa mama wengine anapiga kabisa, atanyosha kwa wenzake ka historia. Ni mwanangu. Siku nyingine atakutapa mpaka unajisikia we mwenyewe kule. Mwenzake anaweza sikia, bwana yako kabisa anajitahidi kweli. Lakini siku unaenda unamchafua ndo akikuponda. Mama kitu anajua kuponda na anajua kusifu. Haleluya.
Amena.
Haleluya. Anasemaje? Hekima, maarifa na
Furaha.
Kwa hiyo jamii tuangalie haya mambo. Usipoteze matunda. Yesu anatamani kila wakati akija kwako ana njaa, hakute una kitu ndani yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Una furaha, una amani, una usaidizi, una upendo. Akikuta akute hata moja, atasema Mungu muongezee na hili. Sema amina.
Amen.
Una kumcha Mungu, una uvumilivu, una upendo. Akiona hata mawili matatu ataambia Mungu muongezee. Lakini akikuta umemaliza matunda yote, ndugu yangu, kinachotokea ni nini? Ni laana. Na ni kweli utajikuta we mwenyewe tunda liki unaenda unakauka. Unafanya hiki hiki. Ukafanye kaa tu siku moja uache kuwa na furaha, utaona. Unaweza kuona kama dunia inafanya nini? Inakuangukia. Ukikosa furaha unaanza kuona sasa utaweza kufa hata kesho. Nasema uongo. Wengine wanachukua maamuzi mpaka sasa, mie kuliko kuishi ningeli dedi tu. Maana si naona. Sasa huyo akisema hivyo, kama ilikuwa anakosa hela, mletee sasa dimi dolari uone. Kisha namwambia bwana ungededi hata basi kesho. Sasa nimeahirisha kudedi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo?
Ndivyo.
Shida inafanya mtu anaanza ona kufa kufa mbele tu. Lakini baraka. Wewe angalia wazee wetu wako kule Afrika. Unasikia hivi mgongo baba, unajua anataka hela. Hivi na siwezi tena nikutembea, maana kutoka nje mgongo. Kimwambia baba nimetuma dola 300 mule, unasikia nisio kwa pesa mimi. Haleluya. Sasa baba wewe ulikuwa unasikia mgongo, yeye ni omia. Na ni kweli anaanza ambia pesa. Niangalie kama hela zili. Bwana, pesa zina nguvu.
Sabuni ya roho.
Pesa jamani zina nguvu. Haleluya.
Amen.
Yamkini jameni tutunze hii neema.
Tunza matunda ambayo Mungu alikupa, usibadilike. Ulaya ni Ulaya tu, itabakia kuwa Ulaya.
Ulaya.
Chunga tabia yako njema.
Amen.
Kama yale maamuzi ulikuwa nayo, mimi sifanya hiki, sifanya hiki mpaka hiki kitimie. Haleluya.
Amen.
Tunza.
Asante.
Uko binti, jitunze. Uko mama, tunza ndoa yako.
Amen.
Kaa kwa amani, utaona mafanikio.
Amen.
Ninaambiaga mke wangu, sasa sianza kazi. Ukianza kununa, Sijaanza kazi unaanza kununa. Tukaweka akaunti, sasa tutagawa. Wewe watoto walikuwa nazeeka. Siko natoka. Sasa mimi nikiingia kwa kazi, mwanaume ndio anapataka tu ya mingi. Utaviona?
Hakuna.
Utaviona?
Hapana.
Na nitakushinda kesi kwa sababu ulisema tugawe. Lakini kama nakwambia mimi hakuna, nimwambia. Akasema hakuna vya kugawa, tubanane au umwe hii kesi. Jua hata nini? Nikipata shilingi nikaanza kazi nitaruona mule. Naye ataruona. Hela tunazozitumikia ni kwa ajili ya familia, sema amina.
Amen.
Nakuta wanawake wengine hela za bwana yangu. Hakukwaki hela za mwanaume. Hela ni za nani?
Familia.
Na nani anazijere?
Mwanamke.
Mwanamke ndiye anakuwa anajere hela. Njoo jirani. Wewe ndio kwenda na kusema weka hapo mke wangu. Zishapanda zishakuwa 10,000. Unaenda unatafuta tena unaambia usiji nani? Zimeongezeka. Jasho yetu hiyo, jasho yetu. Jasho yetu hiyo utunze ili tukue salama hapa. Amen.
Amen.
Lakini akishakuwa mwingine mwanamke mvurugaji, yo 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 yo. Akiziona hivi njoo anakamata kikapu kile kikubwa yeye mwenyewe mule muepiseri njoo yeye tu. Hatarudi. Kufika mnyumba unamuuliza umetoka ku sécurité alimentaire, umetoka kwenda angalia mule mnani 1000 yote.
Mke.
Halo? Kuna wanawake ni shida. Bwana tusaidie sana. Na utakuta kisha jua mtandao aisha finya sipele kama ni tatu zisha. Kesho utaziona zinakuwa tu nyumba. Zitoka besi na mimi nilinunua, hautaki nipendeze? Mbona utamaliza hizi hela bado ni za mimi na maproje yako nishachoka. Nini na nini? Basi unavivuruga. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Sasa kuna wanaume wengine wa watu wapora wataki kuvuruga. Anakuangalia tu. Anakuambia tu sawa tu. Sawa. Kulia. Maamuzi anakosa. Hela zime. Jamani wa mama wewe. Tuache ukorofi jamani. Mnajua kama kuna saa mnaumizaka unakuta anatoa macho anatalia lakini ananikilia. Ukaona baba anajifungia kuchumba kimenuka, ujue hapo kimemkolea. Halo?
Halo.
Vijana hongera sana. Kuna mambo huko mbeleni, mujikaze. Wewe hamujaoa mujikaze. Sawa? Tuko pamoja?
Ndio. Vijana hamsemi?
Na mko vijana kwa sababu mko baba tu. Tusimame kwa miguu yetu. Sitaki kuchoshana. Mimi nawaambieni tu taarifa yangu. Kila mmoja yale aliyofunzwa, aliyefundishwa, anayasikia mahali hapa, ayatunze.
Amen.
Ili wakati Bwana anakuwa na tabia ya kuja kwako aangalie yapi matunda ulionayo. Anaweza tamani akashiriki na wewe kwa hayo matunda ulionayo. Kama ni furaha akuzidishie furaha, kama ni pendo akuzidishie pendo. Haleluya. Akikuta una chochote ni shida. Sema ni shida.
Shida.
Nani amenielewa?
Amen.
Kuna watu wamenielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamenielewa?
Amen.
Chunguza.